Ama leo nataka kusema binadamu katika mwili wake ana maradhi makuu ya aina tatu na hana maradhi zaidi ya hayo. Ukimsikia mtu anaumwa, maradhi yake yanatokamana na sehemu kuu tatu. Maradhi ya mwanzo ni maradhi ya akili. Maradhi ya pili ni maradhi ya roho, na maradhi ya tatu ni maradhi ya nafsi. Maradhi ya kiakili ni matatizo yanayotokamana na detaili za ubongo. Maradhi ya akili yana sababu zake na mara nyingine yanakuja bila sababu, na ni vizuri sisi vile vitu ambavyo vinaharibu akili tuepukane navyo, ikiwemo mihadarati, hashisha, kuvuta bange, ulevi na vitu zaidi ya hivyo, kwa sababu akili ikiugua mwili hausalimiki, roho haistareheki na nafsi haistareheki. Na maradhi ya pili ni maradhi ya nafsi, ni maradhi ya biolojia. Ni mtu akaumwa homa, akaumwa malaria, akaumwa kichwa, akaumwa mafua, akaumwa tumbo, maradhi mnayoyajua, diabetes, maradhi ya sukari, pressure, maradhi ya moyo, ulcers, maradhi ya vidonda vya tumbo, thyroid, maradhi ya goita, fibroids, maradhi ya uvimbe, prostate cancer, maradhi ya tezi dume, maradhi ya ngirimaji, arthritis, maradhi ya mifupa, asthma, maradhi ya pumu, wama ashbaha dhalika, na maradhi yanayohusiana na hayo mwendelezo wake. Maradhi ya nafsi mtu akiyapata, akili haipati utulivu na roho haipati utulivu. Na haya yote yanatibika kwa tiba mbadala, tiba za kiasilia na tiba za kizungu au za Kiswahili. Maradhi namba tatu ni maradhi hatari, ni maradhi ambayo hayatibiki mahospitalini. Haya ni maradhi ya kiroho. Maradhi ya kiroho yanatokamana na mashaitani, na mtu akipatwa na maradhi ya kiroho anapata matatizo mengi sana, na akipatwa na maradhi ya kiroho yana uwezo wa kuzalisha maradhi yote ya nafsi, yana uwezo wa kuzalisha maradhi yote ya akili. Maradhi haya ya kiroho, maradhi haya yanasababisha roho ikishakutwa na maradhi haya, nafsi haisalimiki, akili haisalimiki. Tamam. Kwa hiyo kupitia kitendo na sampuli kama hii, katika maradhi ya sampuli kama hii, mnipe masikio ni ya babadue. Maradhi ya kiroho ni maradhi ya giza, ni maradhi kama nilivyosema awali, hayatibiki mahospitalini, na ni ilmu hii ichukueni. Maradhi ya kiroho leo nitadili nayo inshallah, another time another day tutazungumzia maradhi ya nafsi, na siku zingine tutazungumzia maradhi ya akili na ushauri pamoja na tiba yake. Namwomba Allah anipe uaminifu kuyazungumzia haya maradhi leo ya kiroho. Sasa yanasumbua watu, kwa sababu kila mwenye kutaka kutiririka watu wameweka dhana ya business na kupata pato kwamba ni biasharani. Sasa hapa najua mtavuna na hata nami nitapata faida. Haya maradhi ya kiroho yanagawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya mwanzo ni maradhi ya kijicho pamoja na hasadi. Sehemu yake ya pili ni maradhi ya uchawi, Na sehemu yake ya tatu ni maradhi ya majini. Hivi ni vitu vitatu, na haya maradhi yote nitayagusia gusia. Maradhi ya kwanza kabisa ni maradhi ya hasad na kijicho. Kila mmoja ana malaika ambaye anafanya khidma kwake, kutakdimisha kipato chake, riziki zake, mpaka mtu anakuwa na kismati, mtu anakuwa na baraka, mambo yake yanaenda. Na mpango wa Mwenyezi Mungu sio mtu mambo yake kukwama, apate riziki yake ya wasaa ili apate kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa wasaa, kwa sababu maisha mazuri tumepromosiwa, tumepewa promise na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tukidu well katika maisha yetu na mambo mengine ya kiibadati yatakuwa vizuri. Maradhi haya ya hasad ukiyapata, malaika wako wa asilia, malaika tu asilia anakuwa hafanyi kazi kwako iliyokuwa sahihi, ndio pale unaanza kuona mambo yako yanaanza kukwama. Na maradhi ya hasad yanatokamana na vitu vifuatavyo, nitavitaja. Kitu cha mwanzo, maradhi ya hasad yanatokamana na midomo, vinywa vya watu. Vinywa vya watu vikikuzungumzia kwa uzuri ni tatizo, na vikikuzungumzia kwa ubaya pia ni tatizo, kwa sababu hata kama wanataka kukuzungumzia kwa uzuri ni jambo lenye kutakikana sana, lakini kuna maneno ya kuweka kinga, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia katika midomo ya watu ndani yake kuna sumu, na haijalishi kwamba watu hao ni waovu kiasi gani au ni wacha Mungu kiasi gani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutilia mtihani. Miongoni mwa mtihani kuna sumu mbaya ambayo mtu akisemwa maneno tu basi yale maneno huzalisha vitendo vibaya. Mathalan, mtu anaweza wakazungumza kwa nia njema, kijana yule ni mahiri, kijana yule ni mchapakazi. Hilo kwani ni neno baya? Hilo si neno baya. Basi kukuongelea vile tu tahamaka, yale maneno yakaja vibaya, ukaambiwa ndani yake yana sumu, mwisho unashindwa tena kuwa mchapakazi, huwi mahiri, unakuwa dhaifu tena. Sasa kumbe yale maneno yalitakiwa yasemwe vile vile, lakini mtu atangulize maneno ya sunna, aseme masha Allahu tabaraka rahman, aseme masha Allah la haula wala quwwata illa billah, au kwa kifupi aseme kijana yule ni mchapakazi masha Allah, dada yule mrembo mzuri masha Allah. Kwa sababu kadri mtu anavyosemea jambo kwa uzuri ni kwamba kalihamaki, na kuna mwingine anahamaki zaidi. Bwana mtoto mkali, bwana jamaa akapata pesa, umeona migari aliyokuwa nayo ile ni kitu kibaya sana. Lazima mtu aseme masha Allah. Akisema masha Allah, basi inatibu yale maneno, inakuwa masha Allah kweli, hayamshambulii mtu. Allah ametupa midomo na ametupa macho, lakini hivi vitu haki yake ni kuona na mdomo haki yake ni kuzungumza, lakini havina uhuru wa kuona vinavyotaka na kuzungumza vinavyotaka, vina limit. Kwamba pia ukiona mtu kavaa kanzu yake nzuri amependeza, basi ile kumuona tu lazima utie masha Allah, na usipotia masha Allah, yule mtu anafikwa na madhara yanayotoka katika jicho lako. Yule mtu anafikwa na madhara yanayotoka kupitia lile jicho lako. Sambamba na yote hayo, hilo jicho ambalo limemtizama mtu yule kutokana na hali ya sampuli kama hiyo, jicho limempa athari kubwa, au mdomo umempa athari kubwa, yule mtu kwanza anaanza kuharibikiwa mambo yake. Hiyo ni sababu ya kupatwa na kijicho. Kwa hiyo nataka kusema macho ni haki yao kuona, midomo ni haki yao kuzungumza, lakini vina limit. Kila wanaloliona basi wameliona kwa uzuri, lazima watie maneno masha Allah. Kila wanalolisema wamelisema kwa uzuri, lazima watie maneno masha Allah. Wallahi, wakiona mambo, wakiona vitoto vyao vinatambaa, wakiona vitoto vyao vinatembea, Wameviona tu ni burudani, wasipotia maneno haya wale watoto hupatwa na madhara. Ndo kuna mzee mmoja kule Pemba, watu humjua ni mchawi, kumbe si mchawi. Huyu mzee akitaka kupita kordoni, basi husema jamanini, waficheni watoto, mimi nina macho mabaya. Basi watoto hufichwa, na akiwaona watoto lazima waugue. Hamwamini kama macho yana nguvu. Macho ndo yanayofanya meditation. Ukiingia katika masala ya yoga and exercise, ukiingia katika ule ushu wa Kichina, ushu ni utamaduni wa Kichina. Ukiingia katika Chinese Kung Fu, kwenye Uchina kuna maneno yao wakiisifu ile artist ya Tai Chi, utasikia Tai Chi Shun Shin Sao Song Sun Shaolin Shi Chinese Kung Fu Tasho Kotozu. Hayo ni maneno tulijifunza katika baadhi ya lugha za Kichina. Tai Chi Shun Shin Sao Song Sun Shaolin Shi Chinese Kung Fu Saigon Haiwansu Presio. Sasa ukiingia kuna masomo ya meditation. Meditation ni kusomea sayansi ya jicho kiasi ambacho yule master, yule shivo anaweza, au senpai akifikia daraja la usenpai anaweza akaitizama balbu ikapasuka ikabasti. Unakuta ile asubuhi jua likichomoza ule wakati wa ishraq, wanasema qadara rumhin, kiasi cha upinde. Mazoezi ya meditation na hisia, inatakiwa mtu anasimama asubuhi, anapiga magoti chini, alafu analiangalia jicho kwa umakini. Sikiliza kwa umakini, anaangalia lile jua bila kupepesa, lile jua la kuchomoza, jua tu lile la ishraqi pale. Si unajua jua halitakiwi likutangulie kuamka, eh? Jua likikutangulia Muislamu kuamka unapauka maisha. Itakiwa wewe uamke mapema. Watu hawajui. Sasa ile macho unavyosomea vile, then baadaye hata ukijifunza mazoezi yale ya hisia, tunasema tumsije mkasema hao wacheza ngumi nini, ni masomo. Si unajua elimu ni kipotewa chetu, alilmu dhalat almu'min. Basi ukiingia katika somo la mazoezi ya kupigana kwa hisia, unafunga macho au unawekwa kitambaa, then unavuta hisia. Baada ya lile jicho la asubuhi, unavuta hisia kama una block, unasukuma punch, unapiga, una attack. Mwisho kabisa mnawekwa man to man mkiwa mmefunga macho. Baadaye unakuta zile hisia zinakwenda kweli, na unabarikiwa na zile ushuu ule, kiasi ambacho hata ukitembea ukianza kuwashumu tu, basi upande huu ujue kuna problem. Na kweli unakuta ulikuwa unashambuliwa huku mbele, mwingine anakuataki nyuma, ukizunguka umeblock na umeshambulia. Ili ni somo la hisia. Sasa hizo hisia ni kutibu yale macho, hayo macho, kiasi ambacho ukimtizama mtu, hata wale watu wa upelelezi wake, akikutizama tu kwa ile elimu ya macho, anajua we mwizi, wewe una jambo. Na kwa yale macho, hasa mtu akiwa mtu mbaya, yale macho yenyewe Allah amemsifu Mtume asema kwa ilmu uliokuwa nayo hawakuwezi, lakini la yuzlikunaka biabsarihim, waweza wakakupiga macho ukadondoka. Macho yana nguvu sana. Kwa hiyo sasa mtu anaongeza nguvu ya hasadi mpaka anatizama jicho, anatazama balbu mpaka inabasti. Umeshafahamu vizuri eh? Sasa unaonaje mtu wewe akakupiga jicho, alafu mbali ya jicho akasema na maneno kigari chake ndo kile, yule ndo mke alooa yule, tutaona atafika wapi. Ufiki. Maneno yakizungumzwa vizuri tu unaharibikiwa. Vipi yakizungumzwa kwa nia mbaya, unakuta ufiki popote pale. Kwa hiyo tumesemewa maneno mengi, na ukijua macho yana nguvu, ukiwa mfano mbele ya hadhira, watu kama ni msikitini wametizama kibla, huku nyuma umechelewa, unaweza ukapita sehemu utafute pa kukaa, huna wasiwasi. Lakini itokee ukapite kule mbele tu, basi unaona yale macho yanavyokuangalia, unapata kitete, unatetemeka. Wangapi bwana akiwa mbele ya watu akishika maiki, unamkuta mkono ule anajikaza, lakini anatetemeka. Macho yale, macho yana nguvu sana. Kwa hiyo sasa nisikae sana sehemu hiyo. Maradhi ya mwanzo yasiyotibika hospitalini, tatizo la mwanzo ni macho na hasadi. Na hili linaloharibu macho, linaloharibu mambo, nimesema ni mdomo na macho. Kitu cha tatu, hata usiku ukiingia lile giza, wa min sharri ghasiqin idha wakaba, kuna adhkari Adua wa adhkaru sabaha wal masaa lazima mtu azisome pale. Lakini pia baadhi ya wazaghun, nini hizi mijusi, kuna baadhi ya mijusi pia ikiingia ndani inaleta hasadi. Lakini mbali ya hivyo wanyama kama majini na mfano wa hivyo. Lakini pia kuingia kijiji au mji mpya, kila mji una shari zake. Lakini pia mke unayemuoa, binadamu unayetaka kuishi naye, mara nyingine ana hasadi. Hasadi zinaambukiza. Ndio maana unapomuoa mke lazima umshike kifua au kichwa ukasoma dua hizi, Allahumma inni asaluka khairaha, Mungu naomba kheri zake, wa khaira ma jubilataha alaiha, na kheri alizoumbiwa, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilataha alaiha, na unikinge na sharia zake na shari alizoumbiwa. Anatoa wapi shari huyu mwanamke? Ina maana then hivyo hivyo naye ana hasadi zake. Binadamu yoyote ana kheri zake na ana shari zake. Ndio maana wa min sharri ma khalaqa, na kila shari ya kile ulichokiumba. Ina maana vitu vina shari yao. Ile gari tu sio gari, umenunua punda, kabla hujampanda si transport ile, itakiwa uombe dua kama hii ya kuoa mke, Allahumma inni as'aluka khairaha, nkujikinga na hasadi. Kima cha chini ukitoka nyumbani, basi dua ukhuruj min almanzili, kuna dua ya kujikinga na hasadi. Sasa hii hasadi ikiwa imekupata haiwezi kuondoka tu kwa kusema tu rabbana atina fid dunya hasana. Ina njia zake saba. Mtume kaelekeza, kuna njia za kuoga, kuna njia baadhi ya dua kuzisoma, kuna kufanyiwa ukazinguliwa ukaondoshwa kijicho, kwa sababu wallahi ukiwa na hasadi mambo hayakai. So hasadi inashambulia mambo matatu: uchumi, afya au kutokupendwa na watu. Na ujue wewe kwamba una hasadi, utaona hata uso wako unakuwa na mabaka mabaka, utaona ukitaka kufanya jambo unafeli. Hapo naomba tusikae sana. Haya maradhi ya mwanzo ni maradhi ya hasad, lakini haya maradhi ya hasad tushaeleza jinsi ya kujitoa hasad, na vivyo hivyo macho kila siku yanatuona na tushasifiwa sana, na sisi wenyewe hatuna siri na mambo yetu tumeyaweka wazi, sasa tushaharibikiwa. Mimi nitasema kutana nasi insha Allah tukusaidie tiba ya hasad.